Sime. Ni yeye.
Meki kapoa kiukweli, kapoa, sijamzoea hivi Meki bwana.
Amepoa.
Meki ambaye kabla ya mchezo nilizungumza naye kama siku 4, nikamwambia Meki, mmekuja da mapema hapa wachezaji wako, kwa sababu kuna wakati kama miaka mitatu minne imepita, Kagera washakuja hapa mjini wakuja kucheza na Yanga ama Simba.
Meki huyu.
Walikuja mapema. Lawama zikawa kwamba wachezaji wanazunguka wanahangaika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilimuuliza mbona mmekuja mapema mjini? Akaambia tumekuja mapema kwa sababu hizi ndo mechi zetu, tujiandae tuhakikishe kwamba tunapata ushindi. Lakini mambo kidogo yamekuwa magumu. JEMEDARI Saidi, mbona
Yaani Meki amekubali kwamba walizidiwa kila idara. Yaani jana walikuwa ni kama vile hawako uwanjani. Kwenye interview yake kupitia Azam tulimsikia pia, ni mara tu baada ya mechi kumalizika.
Yeah.
Sema wamezidiwa kila kitu.
Kwanza kukubali ni ungwana.
Aha.
Ni ungwana kwamba alizidiwa kila eneo na of course huo ndo ukweli. Sasa mimi wasiwasi wangu ulikuwa namna ambavyo mwalimu alikuwa na approach ya hiyo game yenyewe, ndo hapo ambapo mimi kidogo palinipa shaka, lakini baadaye hata yeye mwenyewe nafikiri baada ya kuangalia mchezo ulivyochezwa ndo maana akakubali akasema kwamba walizidiwa, kwa sababu unajua quality ya Young Africa na quality ya Kagera ni kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti.
JEMEDARI, ukisema hivyo Yanga round ya kwanza na Kagera wamekutana pale CCM Kirumba.
Naam.
Yanga walikuwa wanaomba mechi ishe.
Yanga,
Kagera wanakosa penalty jioni kabisa.
you are right. Na yalikuwa kwenye mazingira gani? Ni mazingira ambayo unajua Young Africa waliuomba ule mchezo usichezwe kwa sababu walikuwa wametoka, kama unakumbuka, kucheza na Club Africain. Sawa? Wametoka safari, wana fatigue, wanakuja kucheza ile game na goli alifunga Mzize, si ndio? Sawa. Na baadhi ya wachezaji wa kucheza kina Mayele kama sikosei, walipunguza watu wasicheze ile game kwa sababu walikuwa wametoka hapa kucheza na Club Africain wakaenda kucheza nao kule baada ya sare ya hapa. Halafu wakawa na hizo movement za kusafiri, wakaja mpaka Dar es Salaam, halafu wakatoka Dar es Salaam wakaongeza safari ya kwenda Mwanza. Sawa, wakaenda kuicheza hiyo game. Ile ni game ambayo Kagera walikuwa wanapaswa kushinda. Kama unakuta timu ziko sawa sawa, Young Africa kwenye game ile walipaswa kushinda, walipaswa kupoteza. Ndio Kagera wanasema walikosa penalty, alipiga huyu nani bwana mdogo huyu Mwijage mwisho mwisho, lakini mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa Kagera waliutawala, na ni kwa sababu ya uchovu waliokuwa nao wachezaji wa Young Africa.
Mwijage.
Unawakuta Yanga wametoka kutoa adhabu kwa Geita, wako Dar es Salaam hapa hapa wametulia, hawaja
Wame chill.
Na wanataka ubingwa.
wanataka ubingwa na wanasafiri kilomita chache tu kutoka mjini kwenda Chamazi, alafu ukacheze nao open game.
No.
Hizi ni quality tofauti. Yaani unamkuta Nabi akiwa na uwezo wa kuchagua aanze Aziz Ki au aanze Musonda, aanze Mayele au aanze Mzize. Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Aanze Moroko au aanze Kisinda, aanze Faridi au aanze mtu mwingine, na wote wako katika ubora wao.
Alafu unakuja na kikosi chako unaanza na vijana.
Huwezi ukaenda kucheza nao open game kama ilivyokuwa jana, kwa sababu mchezaji kwa mchezaji tu qualities wanakuzidi Young Africa.
Haiwezekani. Haiwezekani hata kuzungumza ama kumalizia kuhusiana na Aziz Ki, na ukasema mwalimu kuna kitu aliwahi kuzungumza.
Yes. Yeah. Aziz alikuwa na complicate mchezo. Yes, na nakumbuka unajua kauli alisema marehemu kocha Johan Cruyff alisha kuzungumza kwamba jambo gumu zaidi kufanya kwenye mpira wa miguu ni kufanya kitu chepesi. Tumeelewa? Jambo gumu zaidi kulifanya kwenye mpira wa miguu ni kufanya kitu chepesi. So Azizi alikuwa anashindwa kufanya jambo jepesi kiwanjani. Unaelewa? Ina maana kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya ni unnecessary. Vilikuwa sio kwa msaada wa timu, ilikuwa ni kwa faida yake yeye mwenyewe binafsi. Lakini performance yake ya jana nafikiri he was brilliant. Yes, brilliant.
Superb.
Ukiachilia mbali hizo goli tatu ambazo amefunga, lakini overall performance ya kwake, kama akiendelea na ubora huu, mimi nilisha kusema Azizi ni namba 10 ambaye anaweza kukupa ubora kwenye kila phase ya mchezo. Unaelewa? Kwenye phase ya kwanza ya kujenga mashambulizi ana uwezo huo kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kureceive mpira akiwa anamwangalia goalkeeper wa kwake. Ana huo uwezo wa kureceive na kuweza kutani na kuanzisha mashambulizi. Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya vizuri kwenye phase ya pili ya kiwanja ambayo ni katikati ya kiwanja.
Ana uwezo mzuri sana wa kufanya vizuri kwenye eneo la tatu la mwisho la kiwanja, kwa maana kwenye creativity, kwenye kutengeneza na kwenye kufunga magoli. Ana huo uwezo. Lakini pia kwa sababu ukiangalia fiziki yake, manake pia anaweza kuwa msaada mkubwa sana once timu ikiwa haina mpira kwenye mapambano ya mmoja kwa mmoja. Kwa sababu kwenye football pamoja na vitu vingine vyovyote, lakini pia usisahau kuna hizo vita za mtu mmoja mmoja, kuna kugombea second balls, unaelewa, kuna kugombea 50-50 balls. Hiyo ipo inatokea kwenye football. So kwa fiziki alionayo anakusaidia pia kwenye eneo hilo, na amerejea kwenye fomu kwenye wakati mzuri sana kuelekea kwenye dabi, kwa sababu nakumbuka the most complete performance ya Azizi ambayo mimi naweza nikaisema ilikuwa ni kwenye mechi ya dabi.
Kwenye dabi ya.
Ngumu. Nakumbuka Azizi alipata nafasi ya kuzungumza na Nabi, kama alikuwa anaonekana anatokea pembeni anachelewa hivi.
Yes.
Kipindi cha pili Nabi akamweka namba 10 pale.
Akasogezwa katikati. Yes.
Na timu ikabadilika kabisa.
Yes.
Naikumbuka hiyo mechi.
Ya Stephane Aziz Ki ambayo mimi nimewahi kumshuhudia tangu ametoa nchini.
Unaikumbuka.
Na anarejea kwenye quality hii siku chache tu.
Na mibao yake tena kutesa makipa
Yes, siku chache tu kuelekea kwenye dabi.
kwenye dabi.
Ile bao lake ile was
Maana kama hutaki mbavu zako na roho yako unaweza ukadaka ule mpira.
I say.
Goli zuri Tunu, nakubaliana na nyinyi, lakini golikipa wa Kagera naye alikuwa amesogea. Yaani sio kwamba magolikipa wazuri wamesha save mipira namna ile mara nyingi pia.
No, kwa mpira ulikokuwa unachezwa ni haki ya goalkeeper kusogea.
Yeah. Yes.
Sawa, kwa sababu huwezi kukaa kwenye mstari kule wakati mpira unachezwa mbali na wewe, inachezwa nusu ya pili au katikati ya kiwanja.
Ndio.
Utasogea hatua kadhaa kwa sababu wewe ndio utakuwa unachezwa kama sweeper.
Yeah.
Mpira ukiwazidi mabeki nyuma, ukipigwa mpira mrefu, kama wewe utakaa kwenye mstari kule, atatoka mtu katikati pale atakukuta. Sawa? Yaani atakukuta huko kwenye mstari, atawahi yeye na atakuja kukufunga.
And that's the modern goalkeeping.
Kwa maana hiyo na itabidi lazima usogee kidogo ukiwa unaibia, lakini pia uwe unacheza na akili za wenye mpira. Sawa? Sasa kilichotokea pale, yeye amesogea lakini hakuona movement za mwenye mpira kwa sababu yeye tayari alipopokea na yeye alishamwangalia akajua yule kaja.
Ndio.
Yeah.
Kwa goalkeeper alitakiwa kuwa haraka react kurudi nyuma. Angerudi hatua mbili tatu angeuwahi.